Ziko poa tu.
Tunatarajia labda kuachia kazi mpya au bado kidogo watu wasubiri sana?
Sisi tunatarajia kuacha kazi mpya cause tunaandaa vitu vizuri na sisi tutaenda kuandalia video Burundi. Ya, kwa mashabiki wangu tu wasubiri vitu vizuri vinakuja.
Video mpya labda inaenda kuwa ya Team Striker au ya Huba mwenyewe?
No, kuna video ni ya Team Striker na kuna video ni ya Huba na P-Boy Striker na zingine nyingi tu zipo. Kwa hiyo nikisema nianze kuzitaja hapa siwezi kuzimaliza sasa hivi.
Safari ya Burundi ni safari ambayo imezungumzika kwa muda mrefu sana. Nafikiri takriban kama miezi miwili hivi. Burundi, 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 Burundi mpaka sasa hivi kidogo ni kama haijatokea. Issue ambayo ipo nyuma ya pazia ambayo tuifahamu labda kuhusiana na safari yenyewe ni ipi kwa?
Hakuna issue yoyote, tunaenda kikazi cause tunaenda kufanya kazi na turudi. Hatuendi kwa labda kuspend maisha tukule, tunaenda tu ku refresh mind, hapana. Hivyo tu tunaenda kufanya kazi, tufanye vitu vizuri maana tushazoeleka sana humo. Tushafanya ngoma nyingi sana humo kiasi kwamba tumezoeleka. Kwa hiyo tunataka kwanza tubadili mandhari kidogo.
Lakini pia P-Boy aliwahi kusema kwamba kidogo mkienda Burundi kule mnaenda ku vibe nini, ku spend maisha, au wewe sio part ya wale watu ambao wanakwenda ku spend maisha?
Ya, unajua watu mkienda umbali na nyumbani lazima watu watasema mlienda kuspend maisha, lakini sio hivyo. Si kule ni lengo la kwenda Burundi ni kazi. Ijapokuwa sasa vitu vingine vitaingiliana, lakini lengo ni kazi.
Ina maana P-Boy alitudanganya.
Hawezi kuwadanganya. Vibe lazima liwepo, tutakuwa na wana kule. Ya, lazima vibe liwepo.
Sasa ni lini? Mbona kama muda mrefu sasa hivi?
Ni soon tu na kwenye next week tunaweza tukaingia Burundi.
Sawa bana, tuzungumzie kidogo kuhusiana na shughuli ambayo ipo. Nafikiri mpaka sasa umesikiliza sheria ambazo zimetolewa kuhusiana labda na sanaa hapa kwetu kwa ujumla. Kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa unacho kama comment ya kutoa kama msanii labda?
Na mimi kwenye hayo sijui ni sheria za sanaa, mimi hapo sina comment yote ile. Cause mimi ni msanii, nasikiliza na nayafikiria pia, siwezi kukurupuka tu kama nianze kujibu ni hivi na hivi na hivi, no.
Lakini pia kutakuwa na ile sheria ambayo labda inaweza ikawa imekukosha na kuna nyingine labda inaweza ikawa kama ilitaka kukukatisha tamaa au kukuboa hivi.
Mimi hakuna sheria yote iliyonikosha kwa sababu sheria zote ambazo ziliweka mimi naona hazina poa kabisa, ni haziko sawa. Cause kama hiyo sheria walioiweka sijui ya kusema msanii akitaka kushoot wimbo kwamba upeleke sijui kwa nani sijui ukaguliwe tena apeleke na 5,000, no. Msanii hawezi kupeleka nyimbo kwa mtu akukagulie nyimbo yako wakati nyimbo yako mwenyewe unaiona iko sawa. Kwa mimi hapo sina comment yoyote ile kabisa.
Kwa nyimbo ikiwa haipo sawa, wewe kama wewe unaweza ukaipeleka waikague.
Mimi siwezi kupeleka nyimbo yangu ikaguliwe na mtu yoyote ule. Nitafanya kazi mimi kama mimi, nitaiposti mimi kama mimi, siwezi kumshirikisha mtu yoyote ule tofauti na management yangu na watu wanaonisupport basi.
Na management ndio inatakiwa sasa kupeleka kule wakague.
Management yangu haiwezi kupeleka wimbo wangu kule ukaguliwe, kwamba wao wakiukagua tu wakihisi uko poa, nitafanya kazi vizuri.
Sawa bana. Nafikiri kuna chengine ambacho kinasemekana kwamba ili msanii uingie location kidogo unatakiwa kufika pale unachukua kama ni karatasi hivi fulani hivi ambapo pengine inaweza ikakusaidia huko njiani au mbeleni huko. Ina pia kwa upande wako haijakukosha kwa namna fulani?
Yaani mimi hayo masuala yao tu mimi nayasikia kwa sitaki kuyaongelea. Hivi mshaonaga wapi Diamond akitaka kushoot wimbo kwamba aende kwanza kwa Basata au aende kwanza kwa Babu Tale, aanze kumwambia Babu Tale mimi nataka karatasi ya kushoot? Hiyo hapo waga haipo. Msanii hawezi kuambia kwamba ukitaka kushoot wimbo wako mpaka upewe ruksa. Unapewa ruksa na nani wakati kazi unaifanya peke yako? Inakuwa sio poa.
Habari za Kamara.
Mimi nataka Kamara si
Msabai kwanza Kamara.
mimi simjui Kamara ndo nani? Simjui.
Kamara si ndio yule mtu ambaye mlikuwa mnagombania na Leila?
Mimi sijawahi kugombania mtu na Leila.
Mtu ambaye labda mlikuwa mnashare naye.
Na sijawahi kushare mtu na Leila.
Kwa hiyo unakatala lakini Leila nalipitisha.
Mimi sijawahi, anajua yeye sasa mumuulize hivi vizuri awatafsirie nayo vizuri kwa mimi sijawahi kushare naye mtu wa Marekani. Mimi na mtu wangu na anajulikana nyumbani kwetu na anajulikana huyo ndo mtu wangu. Kwa hiyo mimi sijawahi kushare na Leila. Yeah.
Kwani nani ambaye anaweza akawa kama alitanguliaga mwenzake?
Yaani mi kiufupi sijawahi kushareaga naye, sijawahi kuchangiaga naye mwanaume. Kwa hiyo mkiniambia mambo ya Kamara mimi siyaelewi.
Hivi si unaendaka kanisani lakini
Ndio naenda kanisani kila siku na namuomba Mungu na namuamini sana. Siwezi kusema uongo. Kwa hiyo mimi nasema kitu ambacho kipo. Unajua sisi mabinti wa hapa kambini tuna tatizo moja cause mtu unajikuta ukipendana na mtu wa Marekani unajikuta kwamba umemaliza sana. Mtu wa Marekani ni mtu simple kama sisi tulivyokuwa hapa. Utofauti tu ni hela na mazingira. Lakini mimi mtu wa Marekani hawezi kunichia sana kivile. Cause ndio kwa maana mimi nakwambia mimi sijawahi kutokaga na mtu ambaye Leila aliwahi kutoka naye. Mimi na mtu wangu na anajulikana na mtu wangu mimi haitwi Kamara. Mtu wangu anaitwa jina lingine tofauti na hilo. Na jina lingine tu. Mnaweza mkamtafuta Instagram mkamuona, ndo mtandao anapenda kutumia sana, lakini so sharti kwamba mpaka nihitaji jina lake na
sasa tunamtafuta kivipi?
amna, mimi siwezi kumtaja mtu wangu kabisa nimweke public kila mtu amjue, cause so maisha niliozoea kuyaishi mimi kwamba nikiwa kwenye mahusiano ndo niyaweke public kila mtu ajue.
Lakini unaamini kwamba kusema uongo ni dhambi. Lakini hapo pia unasema uongo na unajikausha kabisa, yani unakomaa.
Mimi sijasema uongo. Mimi nakwambia kitu ambacho kiko kweli. Yule pale atafuta kiki na mimi na mimi sitaki kiki na yeye sasa. Sitaki kiki na yeye kiufupi.
Hapia kama Kamara umjui.
Simjui.
Hapia sasa.
Ye, mimi ndo nakwambia Kamara.
Si unaendaka kanisani na unasali alafu Huba mbeleni kule mwanzoni mwanzoni alikuwa mwimbaji.
Yeye aliyewaambia huyo Kamara mimi namjua kwanza na mimi si Kamara simjui.
Si ndio useme haki ya Mungu hiyo Kamara?
Kweli simjui Kamara. Kama ni nani simjui. Haki ya Mungu simjui Kamara hivi. Mashabiki zangu nisiwe muongo, mimi Kamara simjui. Simjui. Na labda unajua kitu ambacho Leila anatafuta ni kiki. Alafu huyo mtu ambaye alikuja, sijui ndo anaitwa huyo, sijui Kamara, sijui nani, mimi sio mtu wangu. Yule pale ni BFF tu kama ma BFF wengine, ni kwa tunajulianaga hali kama hivyo. Kwa alipofika humu alitaka tu kunisabai kama BFF wake, kama rafiki yake. Cause yeye Leila alinichukulia vibaya kwamba mimi natokaga naye, sitokage naye. Yule pale ni ndugu yangu. Yeah, yule pale ni brother, naweza nikasema hivyo. Yeah, yule pale ni brother. Alafu kama Leila alitokaga naye ni mambo yao, siwezi nikamuingilia kwa sababu yule pale ni brother yangu. Siwezi nikaingilia mambo yake. Kwa kama alitokaga huko, yeye alinichukuliaga mimi tofauti, ila mimi sijawahi kutokaga na.
Ina maana ni rafiki. Usiseme brother kwa sababu wengine wanaweza kafikiri labda ni ndugu kabisa, yani mtoto wa mama mdogo, mama mkubwa.
Yeah, mimi yule pale ni brother yangu.
Ni rafiki.
Ni brother yangu kabisa.
Nyoosha basi Kiswahili rafiki.
Yaani naweza nikasema ni rafiki, lakini yule pale ni brother yangu kwa sababu tulikuja kujuana sasa alipofika huko. Kwa nilikuwa sijui kama ni ndugu yangu, lakini alipofika huko ndo nikajua kwamba ni ndugu yangu. Kwa hiyo yule pale sio mtu wangu.
Kwa namna fulani labda anaweza akawa miongoni mwa watu ambao pengine anaweza akawa aliwekaga mpunga kipindi kile birthday inasherekewa kule Otrwa. Hajatushia chochote.
Yeah. Mimi kwa upande wangu naweza kusema mimi nisaidia na watu wengi wa huko wa nje kwenye birthday ya mtoto wangu. Yeah, na yeye pia alichangiza.
Sawa bana, hii hapa ni GA Power TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge, nipo na Huba, tunaishi, tunazungumza mastori mawili matatu kuhusiana na shule ambayo ipo inaendelea mpaka sasa. Nafikiri kuna ngoma fulani hivi ambayo niliwahi kuiona. Mliingia location mkashuti na Tina Brenda, lakini mwisho wa siku ngoma imekuja kutoka Huba haonekani. Labda hapa katikati palitokea nini? Mlizinguana au ulimpiga kibuti aende zake?
Mimi naweza nikasema kuhusiana na huo wimbo. Huo wimbo mimi sikukataa kushuti na wala Sister Tina hakukataa nishuti huo wimbo. Ila kuna changamoto ilitokea. Kuna vipande nilishuti na Tina Brenda, tulishuti pamoja. Lakini kuna vile Tolo, na hisi kila mtu anajua kwamba Tolo alinyang'anywa vifaa vyake vya kazi. Kwa kwenye vile vifaa vya kazi ndo kulienda vile vipande ambavyo nilishuti naye ile ngoma. Kwa ikaja kuonekana ngoma ishapostiwa na watu washadai sana video. Haiwezi kawezekana tena. Kwa Tina Brenda vile vipande ambavyo alikutanaga ameshuti peke yake, ilibidi tu viunganishwe vile vile ngoma ipostiwe basi.
Hiyo labda ilikuwa mapendekezo ya nani? Labda vipande vyake tu vishutiwe mwenyewe, yani viwekwe kwenye video.
Mimi sasa hapo sijui kwa sababu yeye ndo mwenye wimbo, kwa hiyo inabidi mumuulize.
Ina maana hajakushirikisha hata siku ngoma inatoka.
Alinishirikisha na link alinitumia nikashare. Kwa sikuelewa kwa sababu siwezi kumpeleza sana, unajua wimbo ni wa kwake. Kwa hiyo alinishirikisha mimi kama msanii mwenzake, tulifanya kazi fresh.
Lakini hajakwambia labda ushuti vipande vyako vingine limradi vije kurudiwa kwenye video. Haujuti?
Mimi kusema ukweli sijuti kwa sababu ni vizuri na watu walikuwa washaanza kudai video sana. Cause yani ilikuwa ni lazima sasa tu video itoke vile vile.
Unahisi kwamba mapokezi ambayo wimbo wenyewe umepokelewa tofauti na wewe kuonekana mle ndani ni kama tu vile labda ungekuwepo au?
Hapo sasa ndo sijafuatilia vizuri kwa zile pale msanii mwenzangu alinitumia link nikashare nikasubscribe kama hivyo. Kwa mambo mengine nilimwachia yeye, kama ni kupromote tulipromote kazi wote kwa pamoja. Kwa mambo mengine mimi hayanihusu, ni ya kwake.
Sawa bana, kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa unacho kwanza cha kushare na watu ambao wanatutazama kwa muda huu?
Mimi naweza nikamwambia mtu ni na naweza nikasema hivi Huba ni mtu tofauti sana cause nimekuja kwa mabadiliko makubwa zaidi. Mimi sio ule Huba wa zamani walionizoea. Yeah.
Huba wa sasa ni
Mimi sio ule Huba wa zamani walionizoea. Kwa kama nilikuwa nacheka sana itabidi nipunguze. Yeah, kama nilikuwa na shobo sana na watu itabidi shobo niishe. Kwa hiyo nataka nikae sasa userious kama msanii.
Itabidi au imeshabidi?
Ndio ishabidi niwe hivyo, yani niwe sasa userious kama msanii anavyotakiwa kuwa.
Watu wana mambo mengi sana. Mtu anaweza kakuona Huba hapa kutokana labda na mabadiliko ambayo unayo, akatamani pia kufahamu vitu ambavyo vinaweza vikawa vipo nyuma ya pazia. Una mpenzi, lakini pia mpenzi mwenyewe nafikiri atakuwa yupo mambele kule. Tuseme hivyo kwanza, labda unamsave nani? Baby nani?
Mimi naweza nikamsave jina lolote ile nitakalojisikia mimi.
Wewe kikawaida labda mtu wako ambaye upo naye kimahusiano waga unamsave kwa jina gani labda? Jina lake au labda unakuwa unaweka makopa kopa?
Mimi naweza nikamsave jina lake nikijisikia. Naweza nikamsave baby, naweza nikamsave my husband kama hivyo. Kwa jina lolote ile nitakalojisikia mimi kwamba nikilisave ndani ya simu yangu nitakuwa nimeridhika, naweza nikasave.
Umeshawahi labda kumsave mwanaume ambaye upo naye kimahusiano husband? Kwa nini? Labda wengine wanaona kama ukimuita mtu husband si ndio anakuwa mume huyo na bado hajakuoa.
Amna, ni jina tu la kimahaba kama majina mengine. Kama unaweza kuwa unampenda mtu ukaweka hivyo kwa kuashiria ni mtu wako unampenda, mnapendana.
Neno mai labda kwa Huba ina maana gani? Maana kuna madada ambao wanaitanaga mai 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 mai, anaweza akamuita mwanaume rafiki yake au akamuita mwanamke. Wewe kwako labda uwaga ni watu wa aina gani kabisa unapendaga kuwaita mai?
Mimi sipendi kumuita mtu Mai. Na sijawahi kumuita mtu Mai.
Kwa nini? Kwani mai ipo vipi?
Mimi sielewi. Sielewi tafsiri yake kiufupi. Kwa sababu kumuita mtu kitu ambacho sielewi tafsiri yake.
Lakini unazisikiaga sana. Hauzijali tu.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.